Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Mtazamaji wa Mseto Media, nataka nikujuze wazi kuwa kuanzia sasa tutakuwa tunakuletea hapa uchambuzi wa kina na kila linaloendelea kuhusu vita au mapigano yanayoendelea kule Irani, Israeli na Marekani. Tutakuwa tunakuletea chambuzi za kina na zenye utafiti wa moja kwa moja kuhusu mapigano haya yanayotolewa macho sasa hivi na dunia nzima. Najua pia wengi mnafahamu chanzo cha mzozo huu ni mataifa ya magharibi kupinga na kuzuia Irani kutengeneza na kumiliki mabomu ya nyuklia. Sasa je, nini hasa kinasababisha mataifa kama Marekani na Israeli kuzuia au kupinga Irani kumiliki nyuklia? Taarifa juu ya hilo nitakuletea kwa uchambuzi mpana katika habari yetu inayofuata. Kwa sasa twende tukaongelee hili la viongozi wastaafu wa Marekani kumkosoa Rais Donald Trump dhidi ya vita hii aliyoianzisha na Irani, wakitoa tahadhari kubwa na kuita vita hatari kwa taifa na watu wa Marekani. Nikukumbushe unatizama Mseto Media, wewe ambaye bado huja subscribe, chonde chonde ni kusiu subscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Viongozi wastaafu wa Marekani wamepinga vita inayoongozwa na Rais Donald Trump, wakisema vita hiyo si suluhisho la mgogoro bali ni hatari zaidi. Hivi majuzi makamu wa rais mstaafu wa Marekani Kamala Harris alionekana akienda kumtembelea rais mstaafu Joe Biden katika makazi yake na kuongea mambo kadhaa. Baada ya kutoka kwenye maongezi, Kamala Harris alimkosoa Rais Trump hadharani kwa kuruhusu mashambulizi dhidi ya Irani. Alisema Trump ameivuta Marekani kwenye vita ambayo Wamarekani hawataki. Pia alisema anapinga vita ya kubadilisha utawala wa Iran, yani regime change war, na kwamba askari wa Marekani wanawekwa hatarini bila sababu. Kwa kifupi, msimamo wa Kamala ni kwamba anaamini Irani ni tishio, lakini vita ya moja kwa moja si suluhisho. Alitaka bunge la Marekani liwe na sauti kabla ya vita kubwa kuanzishwa. Kamala Harris kupitia kurasa zake official za mitandao ya kijamii ameandika na kwenda kunukuu tafsiri kwa faida ya watazamaji wetu. Donald Trump aliingiza Marekani katika vita ambayo watu wa Marekani hawataki. Acha niwe wazi, ninapinga vita vya mabadiliko ya utawala nchini Irani na wanajeshi wetu wanawekwa katika hatari kwa ajili ya vita vya Trump. Huu ni mchezo hatari na usio wa lazima kwa maisha ya Wamarekani, ambao pia unahatarisha utulivu katika eneo hilo na nafasi yetu duniani. Tunachoshuhudia si nguvu, ni uzembe uliojificha kama azimio. Ninajua tishio ambalo Iran inaleta na hawapaswi kamwe kuruhusiwa kuwa na silaha ya nyuklia, lakini hili sio njia ya kuondoa tishio hilo. Wakati wa kampeni, Donald Trump aliahidi kukomesha vita badala ya kuvianzisha. Ilikuwa uongo. Kisha mwaka jana alisema tuliangamiza mpango wa nyuklia wa Irani. Huo pia ulikuwa ni uongo. Kamala aliendelea kuandika, na sote tuwe macho kuhusu kitakachofuata. Rais tayari amesema mgogoro huu unaweza kusababisha vifo vya Wamarekani. Mimi na wenzangu tunawaombea wanajeshi wetu wote jasiri ambao tunajua wanafanya misheni hatari kwa ustadi, nidhamu na usahihi wa kipekee. Wanajeshi wetu wanastahili amiri jeshi mkuu ambaye anashughulikia maamuzi kuhusu masuala ya vita na amani kwa udhabiti na nidhamu, sawa na ile ambayo wanajeshi wetu wanaonyesha kila siku. Chini ya katiba ya Marekani, rais lazima apate idhini kutoka bungeni kuingia vitani, lakini hata kama amefanya hivyo, hilo halibadilishi ukweli kwamba kitendo hiki si cha busara, hakina haki na kiungwa mkono na watu wa Marekani. Hakuwezi kuwa na ubishi katika upinzani wetu dhidi ya vita vya Donald Trump, na bunge lazima litumie nguvu zote Zilizopo kumzuia kutuweka zaidi katika mgogoro huu. Wanajeshi wetu, washirika wetu na watu wa Marekani hawastahili chochote zaidi ya hicho. Hayo aliandika makamu wa rais mstaafu Marekani Kamala Harris. Ikumbukwe pia hili linaendelea kujiri huku baadhi ya wananchi wengi, wabunge na hata wanajeshi wakipingana na maamuzi ya Trump dhidi ya vita hii ya Irani. Na upande wa pili kule Irani wameshatangaza kulipa kisasi kwa kuuliwa kwa kiongozi wao, wakisema wameshajipanga na hawatostopu mpaka watakapotimiza kusudio lao la kuimaliza kabisa Israeli. Na hivi majuzi kiongozi mkuu wa jeshi la Irani alitangaza kuwa kama wewe unapenda bado kuishi, basi hakikisha unaondoka Israeli. Je, nini maoni yako mtazamaji wangu juu ya hili? Tafadhali tuandikie hapo chini. Kumbuka taarifa inayofuata tutakuletea uchambuzi ujue kwa nini Marekani hawataki au hawakubali Irani kumiliki mabomu ya nyuklia. Baki na sisi, hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.